Baada ya mzee King Majuto kufanya vyema kuitangaza na kupeperusha vyema bendera ya Tanzania nchini Rwanda hivi karibuni katika msafara uliohusisha wasanii wengine wakali kama JB, Ray na Irene Uwoya, nyota huyo wa vichekesho nchini ameamua kuonyesha umahiri wake katika filamu mpya alioshirikiana na mtoto wake Hamza Majuto, filamu iliyopewa jina la Zero Distance. Akiongea na E-Newz, mtoto wa nyota huyo Hamza Majuto amesema baba yake amepata kujifunza mengi nchini Rwanda na hivi sasa anatarajia kuonekana katika filamu mpya ambayo amewachukua wasanii wengi wenye vipaji katika filamu hiyo wakiwemo Maud Majuto, Medi, Fred, Danny, Zubeda, Bikipini, Biluo na wakali wengine kibao. Aidha, kuonyesha kwa filamu hiyo itakuja na taswira nyingine mpya, mke wa mzee King Majuto, Bi Rehema Majuto, ameamua kumpa shavu mumewe, ambapo pia msanii mzee Ndimbu naye ameamua kushirikiana na vijana hawa. Lengo kuu ni kuinua vipaji vingine kwa wakati huu wa vijana wengi kutafuta kazi kupitia vipaji vyao. Hongereni sana. Hamza Majuto ambaye ndiye mkurugenzi wa Hamza Majuto Film and Company ameongezea kusema kuwa hii ni movie yake ya pili baada ya Kitu Bomba kufanya vizuri iliyosambazwa na Steps, kwani tayari utayarishaji wake umekwisha kamilika ili kuendana na ushindani kwenye tasnia ya filamu na mahitaji ya wadau mbalimbali. Amemaliza kwa kusema kuwa katika filamu hii mpya kuna waigizaji wenye majina makubwa ambapo kwa sasa anapenda iwe siri ili baadaye wafanye surprise kwenye uzinduzi rasmi wa filamu yenyewe unaotarajiwa kufanyika muda wowote kuanzia sasa, na ameweka wazi kwa mashabiki kuita filamu hii Zero Distance. Ndani yake kuna utofauti fulani, ingawa jina sio sababu sana. Zero Distance hiyo, msifikirie vingine. Mwanamuziki wa miondoko ya dancehall na raga Wyre aka The Love Child kutoka nchini Kenya ambaye amechaguliwa kuwania katika tuzo za muziki za International Music Reggae Awards ametoa pongezi zake za dhati kwa watu na mashabiki ambao wamejitokeza kwa wingi kumpigia kura katika mchuano huo. Wyre amechaguliwa kuwania katika kipengele cha Best New Artist ambacho anachuana vikali na wasanii nyota nchini Jamaica wakiwemo Kid Chronixx, D Major na Tommy Lee Sparta. Wakenya wengi wamekuwa wakijikusanya kwa wingi kufanya kampeni za kumpigia kura msanii wao kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, ambapo nyota huyo atapambana na wakali hao katika tamasha linalofanyika mwezi Mei mwaka huu huko South Florida nchini Marekani. Wyre aliyefarijika kwa moyo wa upendo wa mashabiki wake alinukuliwa akisema ni kitu kizuri kwa nimechaguliwa katika tuzo kubwa kama hizi na namshukuru Mungu na mashabiki wangu kwa yote. Hongereni sana wa Kenya. That's our brother. Let him do big. Congratulations brother.
Want, oh yeah, oh yeah. 'Cause any man no want me, I forget, me, I forget. Can't get you, never seen.
We gonna party like it's 30 12 tonight.
Nyota wa televisheni kutoka nchini Marekani Jack Osbourne ameweka hisia zake wazi kwa ana wasiwasi mkubwa juu ya tabia za sasa za msanii kinda Justin Bieber, ambapo amesisitiza kuwa endapo ataendelea nazo anaweza akapoteza kila kitu alichonacho. Hii ni kutokana na mjumuisho wa mambo ambayo Bieber amekuwa akifanya hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na kupigana na mabaunsa siku ya sherehe ya kuzaliwa kwake, kuchelewa kufika katika show na kumbwatukia mpiga picha mmoja bila sababu ya msingi. Msanii huyu pia bado anaandamana na tukio kubwa la kuahirisha onyesho lake ambalo lilikuwa lifanyike leo huko Ureno kutokana na taarifa zinazopingana kuwa sababu ni mauzo madogo ya tiketi, wakati timu ya msanii huyu ikisema kuwa ni kutokana na Bieber kutokuwa fiti kiafya. Nani anampagawisha udogo? Bieber, wake up brother, you lose everything man.
Line. Bitches couldn't get on my incline. World tour, it's mine. 10 little letters and a big sign. Justin Bieber.
Nikipita kila sehemu mafans wananiita jina, sulangu ameshai claim na sauti najulikana. Oi, J to the more, more techniques, more flavor, Mr. Famous. Maybe this year they're gonna call me Mr. Genius. Unaangalia E-Newz ndani ya EATV. Shop.
Unapata burudani hapa EastAfricaTV, your number one news channel. It's me, Dominic Nyalifa, again as usual. I'm wrapping it up with Hala 5 right here. Chezea Nyalifa. Kuna brother pamoja kwa moja anasema it's your boy John Simon Jr. pande fulani hivi za Mwanza. Na angalia show ya kijanja hapa inazungumzia E-Newz, hapana chezea Nyalifa weye. Okay, wasalimie sana huko Mwanza, thanks. Kuna mashosti hapa amependeza. My name is Neema Jumapili kutoka Nyakato Mwanza. Hala 5 to all my best, bila kuwasahau wanafunzi wenzangu. E-Newz inaletwa kwenu na Tigo. Unaipenda Tigo Neema eh? Okay, basi haina noma. Kuna baby drama mwingine anasema naitwa Maisara Juma kutoka Nyakato Mwanza, naangalia E-Newz na uncle wangu Nyalifa. Hala 5 kwa baba na mamangu akiwa Mwanza. Eh bwana, leo nimeandamwa na watu wa Mwanza. Mwanza mko juu, chezea Mwanza wewe. Kuna baby drama mwingine hapa, hey, call me Agnes Juma from Mwanza tena Tanzania. Hi to my bro John Saimora and all my people who know me. Nyalifa wewe mkare.
We Mkare pia huko Mwanza nitakuja, nitalisheni samaki kwa wingi, au sio? Kuna brother anasema niite Jafet mtoto wa Mama Emma wa Bunda, hala kwa Nuru B, Man K, DJ Bundu, Frido Sunday, bila kumsahau mama mzazi Mama Emma, chezea Nyarifa wewe na mtoto wa Mama Emma utaumia. Video hala 5 yetu, let's check it out.
Chezea Nyalifa 5.
E-Newz imedhaminiwa.